Sema hivi wa Kenya.
Na hata Ruto anajua hapo.
Kwa majina ni mjukuu wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta, macha mtukufu wa gavana wa Kisii Mheshimiwa Simba Arati, mtu ya mkono ya Mheshimiwa the incoming President Jimmy Wanjigi, rais wa sita wa Jamhuri wa Kenya.
Najua.
Lazima tujue kwamba tunataka kiongozi aina gani, kiongozi ambaye kuna maadili. Kuna ile era ambayo iko hapa Kenya, era kama Kalonzo, era William Ruto, wao wanafaa kusafiri kuenda nyumbani. Watu ambao wamekuwa kwa serikali since 1990 something bado wako kwa serikali. Alafu sasa Kalonzo anang'edhi anataka kubadilisha Kenya. How? Amekuwa deputy president. Amekuwa waziri wa elimu, amekuwa waziri wa everything hapa Kenya. 28 years kama Kalonzo anakula kwa serikali. Ni yapi mheshimiwa Kalonzo anataka kubadilisha?
Wamefika Money Calls.
Mandugu zangu wa Kenya, ningependa kuwarai tulete kitu ambacho inajulikana kama mageuzi, mabadiliko kwa mwananchi, si kwa wanasiasa.
Raila alishaleta.
Mandugu zangu,
Raila nosekelo gigo bwana.
unajua kuna ukumbafu na ujinga na ukiritimba ya siasa yenye inawasumbua nyinyi. Na hii ndio shida kubwa ambayo inasumbua Mkenya.
Siasa itaki werevu.
Ukabila, feelings. Hiyo feelings unakuwa na feelings na baba anafanya na William Ruto.
Siasa itaki
Watu
Basi
werevu.
werevu wote wamekufa, kinogola
waambie.
Siasa itaki werevu.
wamekufa.
Baba atakuwa amekufa.
Wajinga kama sisi wakina Nuru Okanga tuko tu Kenya.
Amekuwa na hivi. Bas, so accept.
Ujinga.
Kenya.
So siasa ni hii ndugu zangu. Angalia hisia yako. Je, huyu mtu ukishikana na yeye atakupeleka mahali fulani?
Siasa ni ujinga.
Hiyo ndio siasa. So William Ruto is a lie. Muongo, mnyang'anyi, mdanganyifu.
Danganya nani? Rais
Ate?
Ruto
alidanganya nani?
Mama mboga.
anazidi kununua magari kila kuchao. Wewe unatuambia Ruto hapa, Ruto ametufanyia nini?
Alidanganya nani?
Adanganya vijana, mama mboga,
Ruto alidanganya mama mboga. Wewe mama mboga.
Umeanza tena kipindi bwana.
boda boda pia wewe.
Mama mboga Ruto amepea kazi bwana.
Wewe uko na mtu mwenye anakaa kwa
Wewe boda
Ndugu zangu,
nyumba alidanganya.
boda alikudanganya tena una
ndugu zangu.
Mtu wa bodaboda amepata kazi.
Order Ken.
gadi.
Dennis yako na pikipiki yenye haigurumi.
Order Ken. Order Ken. Unajua kuna siasa ya ujinga. Na siasa ya ujinga vijana kama kuna disi ndio wako nayo. William Ruto alipata kama petrol 1 liter kwa serikali ya babangu Uhuru Kenyatta inauzwa 159 per liter.
Siasa ya ujinga.
Ah, alikuwa 180.
Wanaiti ya mama yako bwana. Ama unadanganya nani bwana?
180. Tumeongea.
Ilikuwa 159 per liter.
KGs.
Hii baada ya in a few months William Ruto amepeleka petroli hadi shilingi 212.
Ai, wacha uongo mjukuu.
Alafu ng'ombe hii anatuambia nini hapo?
Mjukuu, mafuta.
Bwana wewe ni muongo bwana, usifanye nikasirike bure.
Mafuta. Mjukuu, tuseme
Kasirika
Hakuna kitu
ukweli.
bure.
unatuambia bwana.
Kasirika bure bwana.
Mafuta.
Acha bwana, hapa bwana, achana nayo bwana.
Kasirika bure. Unakasirika kwa nini?
Achana nayo bwana, achana nayo bwana.
Mafuta ni 100.
Achana nayo.
Mdomo kofi.
100 ujinga bwana, achana nayo bwana.
Ni nani anaongea?
Ni nani anaongea?
Achana nayo bwana.
Na nyinyi pia mpige siasa mzuri. Wachana na siasa ya petroli na una gari.
Pia wewe nyamaza bwana.
Hauna gari.
Ndugu yangu Ken. Ken. Ken.
Ongelea unga na mboga
Ken.
Angalia unga na mboga.
bana.
My friend. Toka kwa siasa ya ujinga ya unga.
Angalia unga.
Hiyo siasa ya ujinga ya unga, nataka nikuambie hivi.
Petroli yonge gari yao.
Bwana leteni one week sijaongea, leteni nipige siasa.
Hiyo unga ambao unataja, petroli ndio inaleta hiyo unga.
Petroli domo koko generator.
My friend, wewe uko na nywele lakini nywele hakusaidii.
Nywele yake imeshikana shikana, hiyo imeshika mpaka akili.
Mandugu zangu, taifa la Kenya ama nchi yoyote, ili uchumi ikuwe sawa kwa mwananchi, lazima bei ya petroli ishukishwe ikuwe chini. Ya kwamba kila kitu ambayo inauzwa kwa duka ama wewe unaenda kununua kwa duka, hiyo petroli inaleta hizo vitu kwa duka. Mchele gari ndio inaleta, inabeba hiyo mchele.
Bongo bana, mimi
Ukikuja hiyo unga inakuja.
Gari inatumia stima siku hizi.
Wewe ni ng'ombe bwana.
Kwa shamba.
Ukienda kwa shamba unatumia petroli kulima.
Hatuendi na gari.
jembe.
Bwana, watu wako kumbafu yenye haitakusumbua. Nataka niwafundishe ndio mjue, ndio maana mnapigwa tu siasa, oh siasa hivi. So lazima tujue kwamba tunatafuta nini kama Kenya.
Kwani kuna generator kwa nyumba unapiga kelele ya petroli?
Generator hiyo unakojolea generator ndio ifanye kazi. Sasa baada ya nikwambia kuna nywele na haifanyi kazi. Kwa nini generator inatumia petroli?
TV yako inatumia generator. Tuachane na petroli bwana.
Nywele ya kusaidia huo.
Petroli wachia watu wako na gari bwana.
So nataka kusema hivi.
Wewe hata kazi unaenda mguu.
Nataka kusema hivi.
Anatembeaga hata namuonaga.
Ukisaliwa mjinga utakufa mjinga.
Ati anatembeaka na muonaga.
Anatembea ukimwona.
Auo.
Mna mguu na fimbo.
Auo kuna siasa.
Awota ng'o.
Unaona kuna siasa.
Kuna siasa yenye tunapiga, siasa yenye haina faida.
Ona penye ng'ato ya huo.
Ken, umetaja petroli, waje kuongea juu ya petroli.
Sema nywele sauce. Niite na jina ya simu.
Hiyo nywele sauce ambayo unatumia nywele sauce.
Ikusaidie.
Nataka uniambie wakati ile sukari ambayo imesiagwa kule Sony. Hiyo sukari inakuja peke yako.
Mada ni ya mafuriko na maji bwana, sukari mara ng'oo.
Ni yako baba. Auo, ngoja.
Kwani ni Mluya sukari kila siku kila siku.
Ngoja, ngoja. Ngoja. Unajua sijawahi kukusumbua nikiongea. Na kama unanitafuta kuja tu direct kwangu.
Uliza swali. Ulikuwa unaniuliza.
Mjukuu umejua umeshatumia time.
Mjukuu uko live, uko live, uko live.
Nitaongea vile nataka.
Uhuru Kenyatta baba yako anakuona ukiongea uchafu live.
Sawa. Sawa. So lazima tujue ya kwamba ni siasa ama gharama ya maisha inapandishwa nini. Gharama petroli ikipanda, kila kitu lazima ipande. Kila kitu. Petroli ikipanda, ikipandishwa bei ya petroli, kila kitu lazima ipande. Kila kitu.
Aje mjukuu, hapo ndio nataka kuuliza.
Kila kitu. Ndugu yangu, nimekuambia ukienda kulima unatumia diesel.
Bwana, huyu jamaa anakupima, anajua hiyo kitu.
Wacha nitaongea kwa time yake hadi tufunge bunge. Si hiyo ndio nataka.
Unga gani?
Hiyo roli unakujalea.
Unga gani? Mimi nimelima hapa Njiru, inakuja leo.
Ikitoka wapi?
Nimelima Njiru. Sukuma nimepanda juu ya ghorofa. Napika na kuni. My friend, mimi chai sikunywangi. Nakunywa duvia. Nini naletwa na gari?
Na hiyo maziwa.
Kenya watu wamechanganyikiwa mpaka mtu hata mtoto akianguka ati Ruto amekuangusha.
Ni lazima tulete new regime. New government, new leaders, new faces. Hapo sawa, kwa sababu wanatumia energy.
Kalonzo ni yule yule bwana.
Mandugu zangu, tusimame nyuma ya Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Ai, tena. Uongo bwana.
Tusimame nyuma ya Mheshimiwa Gavana wa Kisii mtukufu Mheshimiwa Simba Arati.
Hiyo ni new face. Hiyo si new face.
Tusimame kwa mheshimiwa nyuma ya Mheshimiwa Babu Owino.
Ai.
Si new face.
Saa hiyo umeua Raila.
Tunataka tusimame kwa nyuma ya Mheshimiwa Jimmy Wanjigi.
Kwa hiyo umeua Raila.
Kikuyu mwenye amekufa.
So tunataka kusema hivi ya kwamba unaona wenye manekuwa, nataka ufanye baba kuwe rais wewe kama Ken.
Very good.
Kwa sababu kuna ujinga tu ambao viongozi ambao unasema kwamba anakutumia vibaya. Juzi ndio ulikuwa unatukana hapa ODM. Oh, ODM anatumia vibaya. Wewe tuko kama Ken. Kwa sababu gani? Umeweka akili yako kwa ukabila. Ukabila hiyo ndio inafanya sisi kama vijana tunakosa maendeleo. Ukabila hiyo ndio ya kwamba rais akuchaguliwa anasahau ya kwamba anafaa kutumikia Mkenya, anatumikia kabila zake. So ningependa kuwarai vijana tusimame nyuma kwa viongozi ili tulete mabadiliko ya kwamba tupate maendeleo, ya kwamba lazima tujue kwamba tunatafuta nini kama vijana, ya kwamba sisi ndio wengi na sisi ndio tumerejista wengi kwa mambo ya kura, lakini sisi ndio hatuna maendeleo na sisi ndio hatuna ajira. Ningependa tutafute mahali ambapo tunafaa kukwamuliwa kama vijana na wamama, ili Kenya yetu tunapoenda hospitali tupate madawa, tunapoenda hospitali tupate madaktari, tunapoenda hospitali tupate manasa ya kwamba wamehitimu na wamelipwa jinsi inatakikana, ili sisi tutoka minyororo ya ukabila.
Mjukuu waambie.
My friend, ukisimama na ukabila, kabila lako moja hawezi kufanya mkuwe rais. Hiyo ni kweli ya mambo. Mimi kabila langu kura zetu ambayo tuko nayo ni 2.8, haiwezi fanya mtu wangu akuwe rais. Lazima tushikane kabila zote ili tusonge mbele. Lazima tushikane pamoja, ya kwamba tusimame nyuma ya Mheshimiwa Jimmy Wanjigi kama rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kwani unawacha babu? Unawacha Babu Owino? Ah, unawacha Babu Owino? Unawacha babu.